Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima. Karibuni katika shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo tunaangalia gredi ya 4. Leo hii katika gredi ya 4 tutajifunza kusikiliza na kuzungumza katika mada ndogo ya heshima, adabu na vyeo. Kwani leo tutajifunza maneno ambayo tunaweza kutumia ama tunapaswa kutumia ili tuonekane watu ama watoto ambao wana heshima ama watoto ambao wana adabu. Kumbuka kunayo maneno ambayo ni vyema kuyatamka ukiwa mbele za watu, mbele ya rafiki zako, mbele ya wazazi wako, kwa manake huwa umeonyesha heshima. Maneno haya vile vile huwa yanaonyesha upole fulani katika wewe kama mwanafunzi. Kwa hivyo neno la kwanza ambalo ningependa tuzungumzie ni neno la heshima na adabu. Tuna neno makalio. Makalio ni neno ambalo ni la upole, neno ambalo ni la heshima. Je, makalio huwa ni nini? Makalio ni sehemu ya nyuma ya mwili baina ya kiuno na paja. Sehemu ya nyuma ya mwili baina ya kiuno na paja. Kumbuka sehemu hii huwa inatumika kukalia. Tunatumia sehemu hii kwa kukalia. Basi ni vyema badala ya kutaja neno lingine ama jina lingine, ni vyema ukaitamka kwa kusema makalio, sehemu ya nyuma ya mwili baina ya kiuno na paja ambayo tunatumia kwa kukalia. Neno lingine ambalo tungependa kulitumia ama tulizoee ni mjamzito. Mjamzito. Mjamzito ni neno la heshima na adabu sana. Basi mjamzito ni nani? Mjamzito ni mama ambaye anatarajia mtoto. Kumbuka neno mja hutokana na mtu, kisha kuna mzito, kwani mama huyu ana uzito ambao ni wa mimba. Basi tutasema mjamzito ni mama anayetarajia mtoto. Basi ni vyema ukimwona mama ambaye anatarajia kupata mtoto, ni vyema ukamuita mjamzito badala ya kumpa jina lingine ambalo halitakaa ama halifai kuwa la adabu. Kisha neno lingine ambalo ningependa tuzungumzie siku ya leo ni kwenda haja kubwa. Kwenda haja kubwa. Hili ni neno ambalo ni refu kiasi, kwani kwenda haja kubwa ni neno la heshima. Kwenda haja kubwa ni ile haja kujisaidia. Unajisaidia kwa kutoa uchafu ambao upo kwenye tumbo lako. Kujisaidia. Kujisaidia kwa kutoa uchafu. Basi katika lugha ya Kimombo mara mingi tunasema long call. Long call kwa Kiswahili ni kwenda haja kubwa. Neno lingine ambalo tutajifunza siku ya leo ni aga dunia. Aga dunia. Kuaga dunia ni wakati ambapo tunampoteza mtu. Tunampoteza mtu kwani mtu huyu amefanya nini? Amepoteza maisha.
Basi tutasema ameaga dunia, kwani mtu huyu amefanya nini? Amefariki ama amekufa. Basi neno ambalo ni la heshima kabisa ni aga dunia. Nyanya yule aliaga dunia akiwa na miaka mingi. Mfano mwingine na maneno lingine, kuendesha. Kuendesha ni neno la adabu. Neno hili linasimamia haja kubwa iliyo nyepesi, kwani kuendesha mara nyingi hutokana na tumbo ikiwa haiko sawa, tumbo ambayo ina kasoro, basi utapata kuendesha. Haja iliyo nyepesi hutokana na tumbo ikiwa haiko sawa. Haja kubwa vilevile ni haja kubwa iliyo nyepesi kutokana na ugonjwa, inatokana na ugonjwa ambao ni wa tumbo, kwani tumbo lako likiwa haliko sahihi, basi utapata kuendesha. Basi tuendelee kupata mifano zaidi. Mfano mwingine, kujifungua. Kujifungua, natumai huu ni mfano sio wa saba, bali mfano wangu wa sita. Samahani, mfano wa sita, kujifungua. Je, kujifungua ni neno ambalo ni la heshima na adabu, maanake ni ipi? Kujifungua ni hali ambayo yule mama ambaye ni mjamzito amepata mtoto. Kupata mtoto. Basi ni vyema kulizoea neno hili kujifungua, kwani watu wengi mara nyingi wamezoea kutumia neno kama vile amezaa. Amezaa sio neno ambalo lina heshima na adabu, bali ni vyema kusema mama yule amejifungua, kwani ameweza kupata mtoto. Mfano wangu wa saba wa neno ambalo ni la adabu, tuna kwenda msalani. Je, kwenda msalani linamaanisha nini? Basi kwenda msalani ni hali ambayo umeweza kwenda kuitumia choo. Umeweza kutumia choo kwa kujisaidia, unaweza kuwa ni haja kubwa ama haja ndogo. Basi ni vyema wanafunzi kuzoea neno hili, kwani wengi hupenda kumwambia mwalimu, tafadhali mwalimu, ningependa kwenda msalani. Hilo ni neno ambalo lina heshima sana. Mfano mwingine ambao tungependa kuongelea siku ya leo ni kupata jiko. Kupata jiko. Kupata jiko ni wakati ambao mume ama mke mume ameweza kuoa naye mke ameweza kuolewa. Basi kupata mke ama mume. Kupata mke au mume kwa ajili ya ndoa, basi utakuwa umepata jiko. Mfano mwingine ambao huenda ukawa wa mwisho, kwenda haja ndogo. Kwenda haja ndogo. Kwenda haja ndogo ni wakati ambapo unajisaidia kwa njia ya kutoa uchafu ambao ni mkojo. Kujisaidia kwa njia Ya kutoa mkojo. Basi hizi ni baadhi ya mifano ambazo zina maneno ya heshima na adabu, na baada ya hapa tutapata mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna ya kutumia ama ni wakati upi ungependa kuyatumia maneno haya ya heshima na adabu. Mifano katika sentensi: daktari alimdunga mgonjwa sindano kwenye makalio. Daktari alimdunga mgonjwa sindano kwenye makalio. Sentensi ya pili, ni vyema kuweka sehemu za siri safi. Ni vyema kuweka sehemu za siri safi. Neno la adabu pale ni sehemu za siri. Ya tatu, Mama Halima amejifungua mtoto wa kiume. Mama Halima amejifungua mtoto wa kiume. Sentensi nyingine, Rukia alipokuwa mjamzito alilazwa kwenye wodi. Rukia alipokuwa mjamzito alilazwa kwenye wodi. Basi hizo ni baadhi ya mifano ambazo zimeweza kutumia maneno ya heshima katika sentensi. Mfano mwingine wa sentensi ni kwamba rafiki yangu aliaga dunia alipoanguka kwenye mto. Rafiki yangu aliaga dunia alipoanguka kwenye mto. Neno la heshima ni aliaga dunia. Sentensi nyingine ambayo ni mfano ni kwamba mtoto alilia alipoenda haja kubwa. Mtoto alilia alipoenda haja kubwa. Neno ambalo ni la heshima katika sentensi hii ni alipoenda haja kubwa. Kuenda haja kubwa, neno la adabu. Sentensi nyingine, ukila chakula kilichochacha utaendesha sana. Ukila chakula kilichochacha, ukila chakula kilichochacha utaendesha sana. Sentensi ifuatayo, ni vyema kuomba ruhusa kabla ya kwenda msalani. Ni vyema kuomba ruhusa, kwani wanafunzi ni vyema wawe watoto ambao wanaomba ruhusa kabla ya Kwenda msalani. Sentensi nyingine, kaka yangu alipata jiko baada ya kumaliza chuo kikuu. Kaka yangu alipata jiko baada ya kumaliza chuo kikuu. Basi neno ambalo ni la heshima katika sentensi hii ni kwamba alipata jiko. Basi ukiwa unatumia maneno kama haya utakuwa mtoto mwenye heshima, mtoto mwenye adabu. Daktari alimdunga mgonjwa sindano kwenye makalio. Neno makalio ni neno la adabu na heshima. Ni vyema kuweka sehemu za siri safi. Sehemu za siri ni neno ambalo lina adabu na la upole sana. Mama Halima amejifungua mtoto wa kiume. Basi kumbuka hapo awali nilieleza kuhusiwa na mazoea ya kusema amezaa, bali tuseme amejifungua. Rukia alipokuwa mjamzito alilazwa kwenye wodi. Kumbuka tumesema tutumie neno mjamzito badala ya kusema kuwa na mimba ama kitu kama hicho, basi ni vyema kutumia neno mjamzito. Rafiki yangu aliaga dunia alipoanguka kwenye mto. Basi ni vyema kusema aliaga dunia badala ya kusema alikufa ama alifariki. Sentensi nyingine, mtoto alilia alipoenda haja kubwa. Neno haja kubwa ni neno ambalo lina upole. Ukila chakula kilichochacha utaendesha sana. Basi tuwe na mazoefu ya kusema kuendesha badala ya kutumia jina lingine ambalo ama neno lingine ambalo silo la heshima. Ni vyema kuomba ruhusa kabla ya kwenda msalani. Basi tutumie neno kuenda msalani badala ya labda kwenda chooni ama kitu kama hicho. Neno la heshima pale ni kwenda msalani. Na ya mwisho, kaka yangu alipata jiko baada ya kumaliza chuo kikuu. Basi kupata jiko ni neno ambalo limeweza kutumika kuonyesha adabu na heshima. Kumbuka, ukiwa mtoto mwenye unatumia maneno ya adabu na heshima, vile vile unakuwa mtoto ambaye unapendwa, unapendwa na kila mtu, manake maneno yako yote yanayotoka kwenye mdomo wako ni maneno yenye adabu na heshima. Zoezi la leo, tunga sentensi ukitumia maneno haya. Tunga sentensi ukitumia maneno haya. Neno la kwanza ni kwenda msalani. Neno la pili, aga dunia. Neno la tatu, kupata jiko. Neno la nne, kuendesha. Na neno ambalo ni la mwisho, kujifungua. Tunga sentensi zako tano ambazo ni sahihi kwa kutumia maneno haya ambayo ni ya heshima na adabu: kwenda msalani, aga dunia, kupata jiko, kuendesha na kujifungua. Basi kufikia hapa tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza maneno ya heshima na adabu, maneno ambayo ni ya upole. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.